Kuna binti aliweza kunieleza kuwa ameweza kupoteza mimba yake katika mwezi wa sita ujauzito wake, na baada ya wiki 2 alienda hospitalini, wakaangalia, wakaona kuwa kuna uchafu, kwa hivyo akaweza kusafisha. Kwa hivyo akawa anauliza ni lini anaweza kupata ujauzito mwingine. Akaweza kuuliza baadhi ya watu, akamwambia miezi 4 mitano ndio aweze kupata ujauzito. Ikiwa ile mimba iliweza kutoka yenyewe, haukutumia madawa, hukusababisha kitu chochote ndio ile mimba iweze kutoka, hukumeza madawa yote. Baada ya wiki 2 3 baada ya kusafishwa, ukijamiana katika huo muda utapata mimba haraka sana. Lakini kama ulimeza dawa na ikasababisha ile mimba ikatoka, nitakusihi mara nyingi ni mwezi mmoja hadi miezi 2 hadi miezi 3 kwa baadhi ya watu. Mwili wa binadamu huweza kutambua wakati mimba inatoka mapema sana, siku kadhaa kabla ile process ianze. Kwa hivyo hormones zinaanza kurudi katika hali ya kawaida na mwili unaanza kujitayarisha kutoa yai lingine. Kwa hivyo ile yai litatoka haraka sana na utashtuka umepata ujauzito. Kwa hivyo kama malengo yako ni kupata ujauzito haraka, suluhu ndio hiyo. Kama malengo yako sio kupata ujauzito, nitakus